Mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, tukiwa bado tuko hapa, tumetia kambi katika banda la NIDA hapa jijini Dodoma. Tutafanya mahojiano na watu mbalimbali, lakini pia mtawasikiliza. Karibu. Mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, hapa nipo na mdau ama mshiriki katika maadhimisho ya wiki ya anwani za makazi. Atajitambulisha majina yake, lakini pia atatuambia yeye ana yapi. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Ombeni Ngoo, ni afisa usajili kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa wilaya ya Bahi. Wilaya ya Bahi tumekuwa tukiendelea na utekelezaji wa mazoezi ya usajili na utambuzi, na ikumbuke kwamba Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa ina aina mbili za usajili. Aina ya kwanza ni usajili wa kawaida tunaita normal registration, ambapo waombaji wanafika katika ofisi zetu za wilaya na kuweza kusajiliwa. Aina ya pili ni usajili wa mass registration, usajili wa mkupuo, ambapo maafisa wetu wanakwenda katika level za vijiji na kuwasajili wananchi. Kwa jiografia ya wilaya ya Bahi imekuwa ngumu kidogo kwa wananchi kufika katika ofisi zetu za wilaya ili waweze kusajiliwa kutokana na umbali toka kule waliko kuja wilayani. Kwa hivyo kwa kutambua hilo, mamlaka imeandaa imekuwa ikitekeleza majukumu ya usajili na utambuzi kwa njia ya mass registration, yani usajili wa mkupuo. Kwa hiyo na hivi karibuni mwezi huu wa pili tutakwenda kuwasajili wananchi wa tarafa ya Mwitikira katika level ya vijiji. Na tarafa hii ina kata 4 na vijiji 9. Kwa hivyo tutafika katika vijiji vyote 9 na kuweza kuwasajili. Na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa maeneo husika waandae nyaraka zao ambazo zinawatambulisha kama vile vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya shule, kadi za kupigia kura na nyaraka zinginezo, na wafike kwenye ofisi za watendaji wa vijiji wakiwa nyaraka hizo ili waweze kujaziwa fomu, na baada ya hapo sisi tutafika ili tuweze kuwasajili. Na tunatambua kwamba wapo baadhi ya wananchi ambao wamekwama kupata huduma sehemu mbalimbali kwa kukosa namba au kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo watumie fursa hii tutakapofika maeneo hayo wasikose, ili waweze kusajiliwa na hatimaye wapate namba za NIDA na baadaye vitambulisho vya taifa ili watambulike watakapoenda kupata huduma katika maeneo mbalimbali.
Sisi tunashukuru na tunawapa kongole nyingi sana kwa kazi kubwa mnayoifanya kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Bahi wanapata vitambulisho vya NIDA. Lakini labda kwa kuhitimisha, wewe una rai ipi kwa wananchi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niendelee kutoa wito kama ambavyo nimesema kwamba ndani ya siku 7 watakaposajiliwa watapata wataweza kupata namba za utambulisho. Ndani ya siku 14 baadaye watapata vitambulisho. Na utaratibu wa mamlaka sasa hivi, kitambulisho kitakapotoka, namba itakapotoka, mwananchi atapokea ujumbe wa kwenye simu yake ukimwonyesha namba yake aliyopata. Kwa hiyo mwananchi huyu wa wilaya ya Bahi hatapata usumbufu wa kusafiri kwenda ofisi za mamlaka zilipo kwenda kupata namba, atapata kupitia ujumbe wa message kwenye simu yake. Na hata baada ya kitambulisho kutoka pia atapokea ujumbe kwamba kitambulisho kimetoka, na hivyo itamuia itakuwa rahisi kwake kupata taarifa. Ilivyokuwa huko nyuma ilikuwa ngumu kidogo, mwananchi alikuwa analazimika kusafiri umbali mrefu kufuata namba ya NIDA au na huduma nyinginezo. Kwa hiyo sasa hapa itarahisisha, itampa urahisi wa kupata taarifa kupitia simu yake, aidha kitambulisho kimetoka au namba yake kama imetoka.
Asante sana.
Nashukuru sana.